Mkuu wa shule ya Twiza Secondary School yenye usajili namba S4976 iliyopo Tunduma mjini anawakaribisha kujiunga na masomo ya Preform 1 kwa muda wa miezi mitatu. Masomo hayo yanaanza tarehe 16 mwezi wa 9 2021 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2021. Shule ni ya kutwa na bweni na ada zake ni nafuu sana. Shule inatoa t-shirt bure kwa wanafunzi wanaojiunga na Preform 1. Twiza Secondary School inafanya vizuri kitaaluma na ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na cha tatu. Interview yani usaili ni kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 12 kwa wale wote wanaojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2022. Fomu zinapatikana shuleni Twiza na Hope Stationery. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu namba 0758 12 13 02 au 0752 50 77 28 au 0757 66 42 98. Email twiza.school@gmail.com.
Nitawezaje kukaa kimya na shangaa maajabu yake?
Maisha ya Freemason sehemu ya kwanza. Mwandishi Mark Laulian. Unaweza kumwandikia kwa namba 07 68 27 65 51. Ilikuwa mida ya saa 4 ndipo kijana Rajabu aliyetokea wilayani Ngara ndipo alipoona tangazo la Freemason likiwa limebandikwa mtini.
Asubuhi.
Rajabu baada ya kuona tangazo hilo aliamua kwenda kwa rafiki yake na kumwambia juu ya kile alichokiona, ikiwezekana wakajiunge wote kwa pamoja. Rajabu na rafiki yake Juma walichukua namba za kwenye lile tangazo ili kuweza kupata maelekezo na jinsi ya kujiunga katika safari hii ya utajiri. Rajabu alianza kuongea na simu huku wakielekezwa kupanda gari na kushuka Kahama ili wapewe maelekezo ya kutosha. Juma na Rajabu ambao hawakuwa na nauli waliwaza sana, lakini mwishowe wakapata jibu. Wawili hawa waliamua kwenda nyumbani kisha kuchukua saa ya ukutani na kuifunga kwenye gunia. Kisha wakaenda nayo mpaka sokoni kuuza. Baada ya muda wawili hawa walifanikiwa kupata nauli ya kwenda Kahama, huku wakiwa na furaha isiyo na kifani. Sasa ilikuwa mnamo mida ya saa 6 mchana, huku safari ikiwa inaendelea kwa wawili hawa. Bosi Sultani ndiye aliyekuwa anawasiliana nao kwa karibu ili kujua wamefikia wapi na wapi watafikia. Wakiwa njiani, Rajabu alianza kumtania Juma.
Sasa hizo pesa tutazipeleka wapi?
Juma aliendelea kucheka. Sasa sana kwambia kuwa atampatia dash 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 wake. Haya sasa. Muda si muda gari lilikaribia Kahama huku wakiwa na mazungumzo ya karibu. Na bosi Sultani alikuwa mfupi wastani, huku akiwa amevalia cheni na kaptula lake kubwa. Hatimaye vijana hawa waliwasili salama salimini mkoani na stendi ya Kahama. Bosi Sultani aliwapigia simu na kwenda kuwapokea. Vijana hawa walipokelewa na kupelekwa hotelini kwa ajili ya chakula na mapumziko. Hakika utajiri ulianza kuonekana kwa mbali mara baada ya kuambiwa kuwa kila mtu aagize chakula akitakacho. Juma alifurahi sana pamoja na rafiki yake Rajabu.
Wakiwa wanakunywa na kula, bosi Sultani alianza kuambia kuwa leo hii mnatakiwa kulala Dar es Salaam kwa namna yeyote ile. Huko ndiko makao yetu makuu, na kuanzia sasa mnatakiwa kuwa na siri na kutii pia mtakachokiona, wala msishangae. Wawili hawa wala hawakuogopa, bali waliitikia kwa furaha kubwa sana. Wakiwa hotelini mjini Kahama, bosi Sultani aliwaita na kuwapeleka chumba cha giza na kuwaambia kuwa hapa ndo tunaagana kabla ya safari yetu ya kwenda Dar. Swala la nauli wala msijali, tushalipia kila kitu. Zoezi linalofuata ni kupata chai ya uzima ili mwende salama. Alifungua kabati huku likionekana joka kubwa na kutoa dumu la lita 5 la damu. Sasa mnatakiwa kunywa bila utengevu, lita moja moja kwa wote, na atakayekiuka maisha yake hatarini. Rajabu alimimina damu na kunywa huku akiwa amefumba macho, na Juma naye alifanikiwa kunywa na kumaliza. Haya sasa, muda si mrefu mtaelekea Dar, bosi Sultani alisema. Wakati uliwadia na kujikuta wapo ndani ya basi ya Kahama Dar. Wakiwa njiani walishangaa kuona gari lipo spidi kali huku likiwa linapita katikati ya magari bila ajali. Mnamo mida ya saa 8 usiku waliwasili maeneo ya Ubungo, huku wakiwa tayari wamepokelewa. Je, nini kitaendelea? Mimi niliye kusimulia hadithi hii, langu jina ninaitwa Martini Joseph. Asante, na pia endelea kusubscribe, kushare na kulike ili kusudi uendelee kupata hadithi na simulizi mbalimbali zenye kusisimua, kuelimisha na kuburudisha.
Asante na karibu kusikiliza sehemu ya pili.